Shukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalalu, ambaye anafaa kushukuriwa katika kila neema. Ni neema kubwa kupata fursa hii kwa ajili ya kukumbushana maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haithu qala Allah Ta'ala fadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumbusha, hakika ukumbusho utawafaa wale ambao kwamba walioamini. Wa kama qala Rasulu sallallahu alaihi wasallam, balighu anni walau aya, nifikishieni japo hata aya moja, basi umma wangu utaweza kufaidika. Ndugu Waislamu, leo tutazungumzia maudhui ambayo yatukuzia Nabii Isa alayhi salatu wassalam, ambaye nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtaja ndani ya Quran mara si moja, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia, idh qalat imra'atu Imran rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara. E Mola wangu, kumbukeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema mke wa Imran alayhi salatu wassalam akaomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara. E Mwenyezi Mungu, nakuomba kila ambapo kwamba umekiweka ndani ya tumbo yangu ambapo kwamba ni kiumbe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukijalie kila ambapo kwamba kitaweza kuhudumia dini yako. Fatakabal minni innaka anta samiul alim. E Mwenyezi Mungu, nikubalie, hakika wewe ni mwingi wa kukubali dua za waja wako. Kwa hivyo tunampata katika mke wa Imran alipopata mimba, basi akawa anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mimba huyo haikuwa nyingine, ilikuwa ya Mama Maryam. Akasema kwamba innaka anta samiul alim, hakika Mwenyezi Mungu Mungu wa kusikia na mwenye ujuzi na elimu ya kila kitu. Falamma wadhata qalat rabbi inni wadhatu untha, basi alipopata kiumbe hicho, alipozaa, basi alikuwa anatarajia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataweza kumpatia mtoto wa kiume, lakini akaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika umenipa mtoto wa kike. Qalat rabbi inni wada'tu untha wallahu a'lam bima wada'at, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye kwamba ana ujuzi, kwani ni nani ambaye kwamba amemweka katika tumbo lile. Walaysa dhakaru kal untha, na mtoto wa kiume si sawa na mtoto wa kiume wa kike. Laisa dhakaru kal untha, mtoto wa kiume si sawa na mtoto wa kike, yani kutokamana na yale majukumu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia, lakini katika binadamu wako sawa katika sheria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa inni samaituha Maryam, na huyu mtoto nimemuita Maryam ambaye ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa inni u'idhuha biha, e Mwenyezi Mungu namlinda mtoto huya ambao kwamba umeniruzuku, namlinda kwako kutokamana na sheitani rajim. Yani huyu mtoto ambao kwamba niliomba muda mrefu unipatie na umenijalia nimezaa mtoto wa kike, e Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umuhifadhi na umlinde mtoto huyu kutokamana na sheitani lain. Fatakabbalaha rabbuha biqabulin hasan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampatia kabuli, akamkubalia dua yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamkubalia dua yake ambayo kwamba amjalie mtoto atakayemzaa awe ni mtoto ambao kwamba atahudumia Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema amemkubalia hiyo dua lake ambayo kwamba aliomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati alipopata mimba, basi mpaka alipozaa na akamzaa mtoto wa kike, akawa anasema laisa dhakaru kal untha, mtoto wa kiume si kama mtoto wa kike. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampatia kabuli, akamjalia, akamkubalia kwamba huyu mtoto ambaye ni Maryam alayhi salam akawa ni khidmatul Islam wal muslimin, akawa anatoa huduma kwa Wa Kiislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa baada wafati wa Imran asbahat Maryam fi kafalati Zakaria, baada ya Imran alayhi salatu wasalam, baada ya kifo chake akamwacha mtoto mdogo huyu Maryam ndani ya mikono ya Zakaria. Zakaria alayhi salatu wasalam akawa anamlea mtoto huyu ama Maryam alayhi salatu wasalam. Lakini katika kipindi ambapo kwamba alikuwa anamlea Zakaria, alipokuwa anamlea aliona muujiza, aliona mambo kwamba si ya kawaida, kwa sababu ni mtoto ambao kwamba ametokamana na dua na amefunguliwa njia zake kutoka kwa baba yake, tena amepewa yule ambao kwamba atakayechukua majukumu ya kumlea ni mja mwema. Basi Zakaria alayhi salatu wassalam, Mwenyezi Mungu anatuambia katika Quran, wakafalaha Zakaria kullama da'ala alayha Zakaria almihrab wajada indaha rizqa. Angalia wakati Nabii Zakaria alayhi salatu wassalam alipokuwa akiingia katika mihrab kwa ajili ya ibada na akawa na mtoto Maryam mama yake Isa alayhi salatu wassalam, akapata pale ambapo kwamba anaswalia, akapata chakula, hajatafuta chakula cha aina yote, lakini anapata chakula mbele ya mihrab. Akawa anauliza, qala ya Maryam anna laki hadha, akawa anauliza, ewe Maryam, chakula hiki kimepatikanaje? Sijaleta chakula chochote, wewe mwenyewe hujakuwa na uwezo wa kuchuma riziki. Hii riziki ambayo kwamba umeipata mbele yako imetokamana na nini? Akasema kwamba qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab. Akamwambia Maryam alayhi salatu wassalam, akamwambia hii riziki imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Nabii Zakaria akarealize kwamba huyu mtoto nayemlea ni mtoto ambao kwamba ana karamati, ana mambo ambayo kwamba si ya kawaida. Mama yake Isa alayhi salatu wassalam, wa kana man karamati llahi liman li Maryam alayhi salam inna almalaika kana tati ilaiha. Katika karamati zingine, karama ya kwanza alipokuwa analelewa na Nabii Zakaria, akawa anapata riski bila kutafutwa, anapata riski mbele yake, anakula chakula ambacho kwamba hakijachuma na yote kimetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na karama ya pili, huyu ni mama ambaye kwamba bado angali mtoto anateremkiwa na malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Laisa nabii, yeye hakuwa nabii, lakini alikuwa anateremshiwa malaika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haithu qala Allah Ta'ala, qala Allah Ta'ala wa idh qalat almalaikatu ya Maryam inna Allaha astafaki wa tahharaki ala nisa'il alamin. Kumbukeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia Bi Maryam, akamwambia kwamba wewe Maryam, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuteua, amekuchagua, amekuselect wewe ndio mwanamke bora katika ulimwengu mzima katika wakati huo. Kwa hivyo wataharaka ala nisa'il alamin, na amekutahirisha, bimaana huna fasha yoyote, hautakuwa na ubaya wote. Ni sababu ile dua ambayo kwamba aliombewa na baba yake Imran. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya Maryam qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Kanaambiwa, ewe Maryam, jinyenyekeshe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na rukuu na usujudu pamoja na ambao kwamba watakaosujudu. Hiyo ni karama ambayo kwamba inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mama Maryam alayhi salatu wasalam. Fakana salamu Allah alayha min khairi nisa'il alamin, na salamu zikatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye ndiyo mama bora katika mama wote katika ulimwengu. Abida li rabbiha, alikuwa ni mcha Mungu ambao kwamba anamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haithu qala Allah Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa Maryam ibnati Imran, Mwenyezi Mungu anatuambia wa Maryam ibnati Imran allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina. Kumbukeni Mwenyezi Mungu anavyomsimulia Maryam alayhi salatu wassalam. Kumbukeni Mwenyezi Mungu anasema na Maryam ibnati Imran, Bintu Imran allati ahsanat farjaha, yule ambao kwamba aliyelinda heshima yake, yani hakujiingiza katika fawaisha ya uzinifu na mambo mengine, alilinda mwili wake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wasaddaqat bikalimati rabbiha, akawa anasadikisha maneno ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wa kutubihi, na vitabu ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wa kanat min alqanitin, alikuwa miongoni mwa wale ambao kwamba ni wacha Mungu. Kwa hivyo angalia ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anampatia Maryam alayhi salatu wassalam tazkia, yani anamdeclare, anatuambia kwamba yeye ni katika wacha Mungu, anampatia certificate ambayo kwamba inajulisha kwamba yeye ni mcha Mungu, na ushahidi huo unatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad basharat almalaika Maryam siddiqa bi anna sayakunu minha walad, kisha malaika wale wakawa wanamwambia Maryam kwamba utakuja kumpata mtoto, utakuja kumpata mtoto, na huyo mtoto ataweza kuzungumza katika hali ya uchanga, kama bado mchanga. Yani Nabii Isa alayhi salatu wasalam ni bishara ambayo kwamba alipewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala biwasita malaika. Kwa hivyo akaambiwa kwamba wewe utapata mtoto ambao kwamba atakuwa ni mtoto ambao kwamba atakuwa na muujiza, yani atakuwa na hali ya kawaida kama wanadamu wengine. Qala Allah Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, idh qalat almalaikatu ya Maryam inna Allaha yubashshiruki bikalimatin minhu. Kumbukeni, kumbuka Maryam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokupa bishara kwamba utakuja kumpata mtoto ambao kwamba atakuwa anaitwa Isa, mtoto wa Maryam. Wajia fi dunya wal akhirah, atakuwa na cheo na heshima na utashi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi dunya wal akhirah, na ataendelea kutajwa na Qur'ani imemtaja, Qur'ani inaendelea kumtaja Mama Maryam tangu wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ila qiyami saa, kutokamana na daraja ambayo kwamba aliyopata kwa dua ya baba yake Imran. Wa min almuqarrabin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia katika wale walio karibu, yani wako katika karibu katika ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa yukallimu an-nasa fil mahdi, na huyo mtoto ataweza kuzungumza katika hali ya utoto. Wakala wa minas salihin, na huyo mtoto atakuwa miongoni mwa watu ambao kwamba ni waja wema. Hiyo ni tazkia ambayo kwamba inatoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na Maryam alayhi salatu wassalam. Wa indama kanat Maryam alayhi salam fi yawmin ba'ida an ahliha arsala Allah ilayha Jibril alayhi salam ala hay'ati rajul. Na Maryam alayhi salatu wassalam alipokuwa yuko mbali na jamaa zake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuma malaika, akamtuma malaika Jibril alayhi salatu wassalam, akamwambia haya, wadhkur fil kitabi Maryama idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya fattakhadhat min dunihim hijaban faarsalna ilayha ruhana fatamathala laha basharan sawiya qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtuma malaika Jibril alayhi salatu wassalam, akawa anampatia bishara, akasema kwamba mimi ni Jibril alayhi salatu wassalam, nimetumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nikubashiria mtoto, nikubashiria mtoto ama upate mtoto kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maryam alipokuwa amejilinda akasema kwamba najilinda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ikiwa wewe ni mcha Mungu. Yani alikuwa nadhani mwanadamu wa kawaida, kwa sababu alipokuwa anamuona anamkurubia akawa anajilinda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akasema kwamba najilinda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, usije ukanifanyia maovu, ikiwa wewe ni mcha Mungu nisikize. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qalat inna a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, basi akawa anajilinda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawa anamwambia kwa wewe ni mcha Mungu usinikurubie ukawa na nia mbaya.
Qala innama ana rasulu rabbik liahaba laki ghulaman zakiya. Jibril alayhi salatu wassalam akasema mimi nimetumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nikubashirie kwamba utapata mtoto mwema. Qalat anna yakunu li walad wa lam yamsasni bashar, ewe nitakuwa vipi nitapata mtoto na mimi sijakuwa karibu na mwanaume, nitapata vipi mtoto? Akawa anashangaa jambo hilo, akasema kwamba walam yamsasni bashara, hamna kiumbe ambao kwamba kishawahi kuniguza, wala makubaghia, wala mimi sijajiachilia katika mambo ya usharati. Qala kadhalika qala rabbuka huwa alayya hayyin walnaj'alahu ayatan linnas wa rahmatan minna wa kana amran maqdiya. Kamwambia hilo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo rahisi sana. Wewe kuzaa bila baba ama bila mume, hilo kwako unaliona ngumu, lakini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni jambo jepesi sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyosema, innama amruhu idha arada shay'an yakuna lahu kun fayakun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pindi anapotaka jambo lake liwe, basi husema kuwa na likawa. Basi wakati ule Jibril alayhi salatu wassalam akampulizia, akapata kiumbe kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati ambao kwamba alipofika katika hali ya ujauzito na ikafika wakati wa kujifungua, basi watu wake wakawa na maswali mengi, wakanamuuliza vipi, imekuwaje, imekuwaje? Basi yeye hakuweza kusema lolote, akasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, ikiwa wao watakuja kuuliza lolote kuhusiana na hii mimba, basi ama vile utakavyozaa, basi usiseme lolote, waambie inni nadhartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya, waambie mimi nimetia nia ya kufunga kutoongea, basi nyinyi wenyewe mtamuongelesha. Kwa hivyo akasema kwamba faamalatu fantabat bihi makana qasiya fajaa al-makhadhu ila jid'i na'la qalat ya laitani mitu qabla hadha. Mama Maryam akawa amebeba mimba ya Isa alayhi salatu wassalam, akawa yuko katika leba wakati anauma kwa ajili ya kujifungua, basi akasongea karibu na mtende, akawa anaumwa pain ile leba, basi akawa anasikia uchungu wa kujifungua, akasema kwamba ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya, laiti ningelikufa kabla haya nikawa nimesahaulika katika wale ambao kwamba waliosahaulika. Baadhi wanazuoni anasema wakati alipokuwa anaumwa alisikia sauti, alitia sauti ya kiumbali ikamwambia, ikawa inamwambia, ikawa inasema kiumbe kwamba kiko ndani ya tumbo, akawa anasema kwamba toka ewe ambao kwamba utakuja kuabudiwa, toka wewe amazalika wewe ambao kwamba utakuja kuabudiwa. Ndiye akasema laiti ningekufa nisingeona haya kuzaa kiumbe ambao kwamba kitaweza kuabudiwa. Kwa hivyo fanada min tahtiha la tahzani, akapata mwito kwamba usihuzunike ewe Maryam, kad jala rabbuki tahtaka sariya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia tandiko lako hapo chini, chini ya mtende ule uchungu ambao kwamba unausikia, basi tikisa mtende, mtende zile zitakuja kupukutika chini, alafu utakula machungu atakuja kukuishia. Angalia ndugu Islam, mama anaumwa, anataka kuleta kiumbe katika dunia hii, alafu anaambiwa kwamba tikisa mtende, hizo nguvu atakuja kuzipata wapi? Fakuli washrabi wakarri aina fa imma tarayinna min albashari ahadan faquli inni nadhartu lirrahmani sawma. Akaambiwa utakapojifungua basi waambie kula na ukunywe hizo tende na utulie, na yeyote swali lote litakalokujia kwamba nini imefanyika, basi waambie kwamba mimi nimefunga, mimi nimetia nidhiri kwa Mwenyezi Mungu na sitamzungumzisha mwanadamu yote.
Thumma dhakara Allah ta'ala jalla wa ala lana shay'an mimma hadatha ba'da dhalik, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatutajia sifa nini ambayo kwamba ilitokea baada ya kujifungua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, faatat bihi qaumaha ta'milu qalu ya Maryam laqad jiti shay'an fariya. Bi Maryam alipopata mtoto Isa alayhi salatu wasalam, alipowaletea mbele yao akasema kwamba hakika umekuja na jambo la kukimbia, umepata mtoto bila, yani katika njia gani? Akasema kwamba, akamwambia ya ukhta Haruna ma kana abuki mraa sawi wa ma kanat ummuki baghiya. Wakamwambia kwamba ewe Maryam, baba yako mama yako hawakuwa watu waovu, hawakuwa watu waovu, hawakuwa na usharati, mbona umepata mtoto kama huyu? Fa asharat ilayhi, akamwashiria akamwambia kwamba angalieni haya maswali mnaniuliza, muulizeni huyu mtoto. Fa asharat ilayhi qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, akamwambia vipi tutaongelesha mtoto ambaye kwamba ni mchanga wa siku moja? Qala inni abdullah, Nabii Isa akasema qala inni abdullah atani alkitab waj'alani nabiyya waj'alani mubarakan aina ma kunt wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya. Wallahi, mambo makubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichukua dhamana ya kuongelesha, we mama Maryam, we tulia, maswali akija basi tutakujibia. Alipomwashiria yule Nabii Isa akasema qala inni abdullah, akasema mimi ni mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala inni abdullah atani alkitab, Allah Subhanahu wa Ta'ala amenipatia kitabu, waja'alani nabiyya, amenijalia mimi nabii, waja'alani mubarakan aina ma kuntu, na amenijalia kwamba ni mwenye baraka mahali popote nitakapokuwa. Wasalamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Dhalika Isa ibn Maryam qawla alhaqi alladhi fihi yamtarun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa anasema kwamba, akamwambia Nabii Isa alayhi salatu wasalam, akasema kwamba haya historia yake yote, huyo ndio nabii ambaye kwamba nyinyi mnaenda kinyume na amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhalika Isa ibn Maryam qawla al-haqi alladhi fihi yamtarun, huyo ndio Isa mtoto wa Maryam ambao kwamba watu wanamuita Mungu, wanamuita nani, wanamuita kadha wa kadha, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika kumalizia hotuba yetu, ma kana lillahi an yattakhidha min waladi subhana, ma kana lillah an yattakhidha min walad subhana idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kuhusiana na Nabii Isa alayhi salatu wasalam, ma kana lillah, haimpasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayattakhidha min walad, kujifanyia mtoto. Innama amruhu idha arada shay'a an yaqula lahu kun fayakun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pindi atakapotaka jambo lake kuwa, basi linakuwa alivyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyo ndio Nabii Isa alayhi salatu wasalam, historia yake fupi juu ya mazazi yake ambayo kwamba Bani Israeli na wengineo wamepotosha historia, lakini kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kimetuhifadhia takadu samawati yatafatarna, yani mbingu na ardhi zinataka kupasuka, an da'u lirrahman walada, mtu kusema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amejifanyia mtoto, mbingu na ardhi zinataka kupasuka. Kwa hivyo ma kana lillahi yattakhidha min walad, haimpasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumfanya nini? Kujifanyia mtoto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo fa'alu lima yurid. Wa Allah Ta'ala astaqulu qawli fa idha qara'ta.
Fa idha qara'a Quran fasta'idhu billahi minash shaitani, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allah tawbatan nasuha. Allahumma fil mu'minina wal mu'minat wal muslimin wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillah.